Kumbuka jamani, wanavyosemaga sijui ni muungano au ni kitu gani. Kwa nini ukinunua gari kutoka Zanzibar unakuja bara, huku bara pia unalipia ushuru, halafu watu wa Zanzibar wanataka kutukalia? Ukinunua hata TV hata zamani Zanzibar unalipia, umeshanunua yani unalipia ushuru Zanzibar na bado bara pia unahitaji kulipia. Sijui imeshaliona hilo, alafu mtu anakuambia kwamba ni muungano. Ndugu zangu, sisi ni Watanganyika. Inatakiwa pia unapotaka kununua kitu huku ulipie nini kodi kabla hujaingiza Zanzibar. Samia, nasikia umeingiza Wazanzibari kibao sana kwenye serikali ya sasa hivi. Umeingiza Wazanzibari kibao sana, wengi sana Wazanzibari umewaingiza, lakini jua Wazanzibari utawaacha, afu wewe utaondoka, alafu kishaondoka tutawatoa warudi wakahenyeke. Mwinyi huna akili. Mwinyi unatumika sana, unatumika kama tambarara deke au unatumika kama always. Always ikitumika ukiona kama kidogo unaitupa, unaweka always nyingine. Unatumika kama always ya mwanamke, ikijaa damu kitupa haiwezi kurudia tena. Ndivyo unavyotumika wewe Mwinyi. Mwinyi hufai, wewe ni fisadi. Nisiwasemee wazee nchi, lakini mje huyo mtu hafai. Sisi tuna umalali aliyotoka kwenu akatufuata huku kwetu. Hello.